Mkutano huo unaojumuisha mawaziri wa fedha na uwekezaji wa nchi za wanachama jumuiya ya SADC unafanyika lengo likiwa ni kujadili mambo mbalimbali yanayohusu sera za kifedha pamoja na biashara katika kanda ya jumuiya hiyo. Jamal Kassim Ali ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Jambo kubwa ambalo ningependa mjue kwamba katika mwendelezo wa vikao hivi wenzetu wa SADC wameweza kutupatia takriban shilingi dola milioni 6 kwa ajili ya kufanyika upembuzi yakinifu wa ujenzi wa reli ya Mtwara mpaka Mbambabay ambayo itajengwa ili kurahisisha sasa kuifungua Mtwara na kanda hii ya kusini, Southern Corridor, kiuchumi. Kwa hiyo tunaona ni fursa muhimu kabisa wananchi wakajua nini ambacho matunda ya vikao hivi. Kwa hiyo tayari SADC wametupatia takriban shilingi, I mean no, not shilingi, dola milioni 6 hizo kwa ajili ya kuharamia stadi hiyo ambayo tunatarajia baada ya stadi hii kukamilika basi tutapata wakandarasi ambao watajenga reli hii ambayo itasaidia sana uchumi wa hii Southern Corridor, yani nchi za Mtwara, I mean mikoa ya Mtwara, Lindi mpaka Rukwa.
Aidha, waziri amesema kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo wa jumuiya hiyo ni jambo lililotazamiwa toka mwaka 2016.
Kama ambavyo tumekuwa vinara katika kuhakikisha masuala ya ukombozi wa SADC kisiasa, sasa tunaenda na ajenda hii kama sasa na sisi tuwe vinara tu, sio katika ukombozi wa kisiasa lakini pia ukombozi wa kiuchumi. Kuomba nchi zote wanachama wa jumuiya ya SADC kuona kwa umuhimu ambao mfuko huu utakuwa katika uchumi wa nchi zetu. Kwa hiyo kuna haja kama nchi zote wanachama wa jumuiya ya SADC tushikane mikono kuhakikisha chombo hichi muhimu tunakianzisha.
Waziri Jamal amesema Tanzania itaendelea kutumia jukwaa hilo la SADC kama chombo cha kikanda ili kuangalia ni kwa namna gani inaweza kupaza sauti pamoja na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV.